Mkutano wa kwanza kabisa wa kimataifa kuhusu marekebisho ya mfumo wa ufugaji wa wanyama umeanza hii leo kwenye makao makuu ya shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO, lengo likiwa ni kusaka mbinu za kuwezesha ufugaji huo uwe na mnepo zaidi, usiharibu mazingira na uchangie katika maendeleo endelevu ya kiuchumi na kijamii, halikadhalika sayari yenye afya. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Mkutano huo wa siku 3 unaleta pamoja wawakilishi wa nchi wanachama wa FAO, mashirika yanayohusika na uzalishaji wa mazao yatokanayo na mifugo, watafiti, wanazuoni, mashirika ya maendeleo, mashirika ya kiraia na sekta binafsi, ambapo watapata fursa ya kujadili mbinu bunifu na za ugunduzi ili hatimaye sekta ya mifugo iweze kuzalisha mazao yenye lishe bora zaidi ya gharama nafuu, huku ikichangia kidogo katika uchafuzi wa mazingira. Thanawat Tiensin, mkurugenzi wa kitengo cha FAO kinachohusika na uzalishaji mifugo na afya, anafafanua maana ya ufugaji endelevu wa wanyama.
Sustainable livestock production can refer to practices that aim to meet the needs of raising animals for food while minimizing negative environmental impact.
Ufugaji endelevu unahusisha mwenendo unaolenga kukidhi mahitaji ya kufuga wanyama kwa ajili ya chakula huku ukipunguza uharibifu wa mazingira. Ufugaji endelevu unasongesha uwepo wa mifumo ya kilimo cha mazao ya chakula, kulinda maliasili, huboresha mnepo wa kiuchumi na huchangia kwenye mustakabali endelevu na wenye mnepo zaidi.
Sustainable livestock production promotes the long-term viability of ecosystem, protect natural resources, economic resilient future.
Wakati huu ambapo mahitaji ya mazao yatokanayo na mifugo duniani yakitarajiwa kuongezeka kwa asilimia 20 ifikapo mwaka 2050, nyama, mayai na bidhaa za maziwa zitakuwa na nafasi muhimu katika kuhakikisha uhakika wa upatikanaji wa chakula na mlo wenye afya na endelevu. Bwana Tiensin anaelezea zaidi jukumu la mkutano katika kufanikisha hilo.
To produce more with less, we focus on improving the efficiency of livestock system.
Ili kuzalisha mifugo huku unapunguza madhara, kwanza lazima tujikite katika mifumo fanisi ya ufugaji.
This includes optimizing feed conversion, reducing feed waste, enhancing nutrient utilization, reducing the degradation of land and water resources, decreasing greenhouse gas emissions, and mitigating environmental degradation.
Hii inajumuisha kubadili na kutumia vema chakula cha mifugo, kupunguza utupaji wa chakula hicho, matumizi mazuri ya virutubisho, kupunguza umomonyoaji wa udongo na vyanzo vya maji, kupunguza utoaji wa hewa chafuzi na kupunguza uharibifu wa mazingira. Halikadhalika, kupatia kipaumbele mifumo ya kilimo na ufugaji wa kisasa unaokidhi tabia nchi.
In addition, we must prioritize the adoption of climate-smart agricultural practices.
Na zaidi ya yote,
The Global Conference can provide an opportunity to highlight the findings and key messages, contributing to the global dialogue on sustainable livestock production and its roles in climate change mitigation and adaptation.
Mkutano huu wa kimataifa unatoa fursa ya kuangazia tafiti na ujumbe muhimu na kuchangia katika mazungumzo ya dunia kuhusu ufugaji endelevu na nafasi yake katika kuhimili na kukabili mabadiliko tabia nchi. Kwa ujumla, mkutano huu una dhima muhimu katika kusongesha ajenda ya ufugaji endelevu na kuendeleza mbinu zote ambazo zinashughulikia masuala ya kimazingira, kijamii na kiuchumi ya mifumo ya ufugaji.
Overall, the conference plays a crucial role in advancing the agenda of sustainable livestock production and promoting holistic approaches that address livestock system.
mambo yanayomulikwa ni pamoja na chakula na afya ya mifugo, lishe ya binadamu, matumizi ya teknolojia na nafasi ya mifugo katika kuwezesha wafugaji wadogo kuendesha maisha yao, na pia uhusiano kati ya ufugaji na uendelevu wa mazingira, uchumi na jamii.